Taswira imekuwa kama hii katika zaidi ya kaunti 20 ambapo mahangaiko ya ukame yamekithiri. Hali hii inaendelea kuwa mbaya zaidi kila siku, huku ikizingatiwa kuwa Kenya imeshuhudia msimu wa tano wa kufeli kwa mvua. Serikali kupitia waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maendeleo ya maeneo kame Rebecca Miano imesema kuwa inashughulikia suala hilo kwa ushirikiano na mashirika yasiyokuwa ya serikali pamoja na serikali za kaunti zilizoathirika.
The interventions that we have include food relief, we have water tracking, we have nutrition, treatment for nutrition, provision of livestock feeds, and also even cash transfers.
Between September last year and up to date, the government has spent about 1.4 billion in terms of on-site slaughter, where farmers sell the animals to the government through KMC. Animals are slaughtered, given to the farmers as well as the money.
Zaidi ya watoto 900,000 wameathirika huku idadi ya watu wanaokumbwa na baa la njaa ikiendelea kuongezeka.
We have actually been screening and treatment for malnutrition, and there has been intervention in that regard. We have given nutritional supplements. If there are any deaths for children, they haven't been associated with the drought specifically for now.
Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya ndiyo iliyoathirika zaidi.
Would have been worse if those mitigations did not work. What we need to do is to scale up, refocus, and see what more we can do because of the effects of climate change. The drought is getting more frequent and more severe.
Inasemekana kuwa kiangazi kilichoko kinashuhudiwa kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 40. Hali hii pia imeathiri mamilioni ya wanyamapori, wengi wanaendelea kufa katika mbuga tofauti.
About 2.5 million wildlife are affected, and we are working closely with the department in charge of wildlife. I have seen there is provision of water as much as possible and feed even for wildlife.
Dan Kaburu, K24, saa moja.